Nilikuja kazini kwako nikaongea maneno ambayo hajakupendeza. Kwa naomba unisamehe. Naomba tu niambie ukweli, mtoto yuko wapi? Naomba niweke wazi. Maana kule nyumbani wananiangalia mimi. Nyumbani sina raha na mume wangu, naishi kwa shida.
Kwa hiyo nataka kujua kweli, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, mtoto mimi nimemchukua na ninaye.
Wewe usiniambie.
Mwenyewe ndio, na mimi ndiye niliyemchukua mtoto.
Naweza nikamwona.
Hapana. Hauwezi ukamuona.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe umenikosea sana. Kwa sababu wewe ulishindwa kunithamini mimi. Kipindi nakwambia namhitaji mwanangu nikae angalau hata kumuona, ukanikatalia. Kwa nilichokiamua ili niwe karibu na mwanangu, nikaenda kumchukua yule mtoto nikamleta hapa kwa bibi yake, na wameshazoeana. Yaani wamezoeana kiasi ambacho siwezi tena kumruhusu mtoto aende sehemu nyingine na siwezi kumrudisha. Hayo maswala sijui ya familia yako, sijui atakuonaje, mimi au mimi sijui. Yaani mimi sifahamu kabisa, ni utamalizana nao wewe mwenyewe.
Endeleeni. Endeleeni kuongea. Au kufika kwangu mimi ndo nimeleta ukimwi? Ah, kila kitu nimekisikia, hamuniongopeki. Yaani kila kitu nimekisikia. Nilikuwa najiuliza huyu mtoto kwa nini amekuwa na kichwa kikubwa, kichwa mafiga kama ile wanaita gaga sijui la kusugulia mguu. Kumbe ni mtoto ambaye wewe wanawake nyinyi wabaya. Blaza, mimi naomba ushirikiano wako, nielekeze ukweli kuhusu huyu mtoto. Mtoto amepotea nyumbani kwa mazingira ya lakini cha kushangaza mimi ambaye ni baba sina uchungu kumzidi huyu na kuwa na uchungu kumshinda huyu. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako tumjue yule mtoto wa kwako ama wa kwangu.
Blaza, naomba nisikilize. Nafikiri mimi na wewe hatujuani
Sawa.
wala hatufahamiani, lakini mimi nimefuata haki yangu ya msingi, sio? Umeelewa? Mke wako alinifuata na akanieleza, akaniambia ya kwamba wewe hauna nguvu za kiume, akahitaji mimi ndo nimpatie mtoto. Kweli mimi nimefanya hivyo, nimetimiza wajibu, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniuma mimi. Kwa nini mke wako anipi haki yangu ya msingi? Kwa sababu ile mimi ni haki yangu na ninahitaji nikae na mwanangu, lakini mke wako ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nilichokiamua na naona nimefanya sahihi sana, nimeenda nimemchukua mtoto wangu nimekaa naye mimi mwenyewe. Kwa masuala mengine nyinyi mtamalizana nyinyi wenyewe.
Mi brother ni kushukuru kitu kimoja. Mimi nashukuru kwa ushirikiano huo. Endelea. Mimi kule kwangu sikuhitaji. Tafadhali sikuhitaji. Hapa nimekuja kwa sura ya kipole. Nimerudia kama mara tatu. Usitafute vitu, vitokee vitu vingine ambavyo sikutaka kuvifanya.
Umeamua ukaongea maneno kama yale. Hansi, kwani unaongea maneno kama yale? Mimi nitarudije nyumbani?
Hivyo una akili kweli wewe? Unaweza ukaficha ukweli mpaka lini? Usinisumbue.
Sasa ndugu yangu Samdai, mimi nakushangaa sana. Yaani wewe kweli wa kuachana na shemeji. Shemeji alikuwa ndo pona pona yangu, yaani shemeji ndo kila kitu kwangu. Nilikuwa nikija hapa mimi nakula chakula chochote ninachokitaka mimi. Nikimwambia bwana shemeji, tumboni hali mbaya. Eh? Kidogo tu jiko linaunguruma pale, vitu vinanukia nukia na shiba faster. Natengwa ngunga hapa, napiga ugali wangu we, na dagaa mchele. Fresh, tumbo linaishi vizuri. Sasa leo hii kweli wa kumwacha shemeji kweli Samdai?
Nakwambiaje ndugu yangu, hao ni matatizo tu mwanangu washatokea.
Hamna kitu ambacho kinachodumu siku zote. Kitu kizuri mwanangu hakidumu. Mimi cha kukifanya sasa hivi mimi naangalia mazingira mengine, nijue nafanya vipi. Basi.
Odi odi jamani, odi odi.
Ah, karibu.
Ah, bwana Momo. Vipi ndugu yangu? Mbona kinyonge? Au na wewe umekuja kudoya doya msosi hapa? Hapa hamna msosi hapa. Kwa taarifa yako shemeji yetu kaachwa hapa.
Achana naye mshikaji. Vipi kwema lakini?
Da, ndugu yangu wewe acha tu. Bwana, ile hali baada ya kupungua ndo imezidi kuongezeka kabisa. Yaani mimi jana nilikuwa na miadi na kukutana na demu wangu. Si unamjua Sabrina?
Namjua.
Inabidi jana angekuja. Lakini nilimstopisha asije kwa sababu ya hii hali. Si unaelewa ndugu yangu?
Kwani nini? Ndio mbona tushirikishani kitu gani?
Mwanangu tulia.
Tujue sasa mnaongea kimafumbofumbo wakati tupo wote kijumuiya hapa. Tujue sasa.
Subiri, ngoja kwanza msikilize kwanza. Tuendelee.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu. Mimi nachoomba ni msaada tu. Mkinga bwana, mimi unaponiona hapa nilipo, ukiachana hizi ndevu, gentleman, sauti, lakini huku chini sina jinsia ya kiume. Jinsia yangu ya kiume haipo, nimebadilishiwa. Hapa nina jinsia ya kike.
We. Wewe sijasikia. We, unasemaje?
Yaani namaanisha maumbile yangu mimi ni ya kike huku chini, ya kiume hayapo kabisa. Ndio maana nina mawazo, yani kichwa changu kipo sawa kwa sababu ya hilo jambo tu.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapo wewe una kichongeo yani. Yaani iko ya moto, ipo kabisa hapo imetulia ya moto.
Yaani nakwambia vipi? Haijatumika kabisa.
Iko sealed.
Sidi.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe bwana Momo kwa hali yako hiyo. Kwanza wewe sasa hivi mimi nitakusaidia kitu kimoja. Inabidi utulie ndani, usitembee tembee. Unajua kwa hali yake alionayo, mimi nilikuwa naomba arudi nyumbani apumzike. Alafu sisi tutajua jinsi ya kumsaidia. Au unaonaje mwanangu?
Kweli. Ila ngoja mwanangu, maana mimi huyu jamaa mimi unamjua huyu. Hiyo kwetu sisi hapa tu. Usome toka hapa, mara ushapita pale siku kwa manani tayari ushamwambia. Yeye imeisha.
Haina shida. Mimi ndo wa mwisho hapa, simwambii mtu yoyote. Wewe fanya hivyo kama tulivyokubaliana.
Basi sawa, wewe cha kufanya sasa hivi nenda ukapumzike nyumbani.
Basi mimi naomba niwaache kwanza.
Poa poa.
Sawa, haina shida.
Oe. Vipi?
Fresh tu. Fresh.
Uende sasa mwanangu. Sasa uende huko ukaseme.
Mimi naenda kijiweni sasa hivi. Mimi naenda kufuatilia fuatilia mambo fulani hivi kijiweni, alafu nitakuja nitakupitia hapa, nitakuja mwanangu, au sio? Sasa mimi ngoja niibuke hapa.
Sawa basi usichelewe, mimi nipo hapa.
Poa, haina shida babu. Sasa hivi nitakuja mwanangu.
Poa basi baadaye.
Fresh. Oi, oi, Momo.
Nani?
Njoo bwana Momo, vipi? Mkinga hapa.
Ah, oho.
Niambie mwanangu.
Vipi bwana?
Kama kawa.
Hapa ndo nyumbani ndugu yangu.
Napaona pazuri.
Na umepajuaje?
Kaniambia nani wewe Samdai. Elekeza bwana kwa jamaa bondeni pale.
Ah, la hapa mapotezi kabisa. Mwanangu hapa tunapoishi karibu ndugu yangu.
Ni kweli napaona.
Ah.
Sasa bwana Momo, mimi nimepata wazo moja. Mpaka nimekuja hapa ina maana kwamba akili imenicheza, nikaona kwamba nipange, nikapanga, nikapanga, mambo yakajipa. Sasa katika lile jambo ulilonieleza asubuhi muda ule.
Ndio.
Sawa. Mimi nimewaza nikaona sasa wao si wameamua kupachika hicho kidude. Yaani sasa mimi nikaona sasa ili watu waone sasa sisi wenyewe wajanja.
Ndio kabisa.
Wewe unaonaje hicho kidude tukitumie kweli kweli, yani tukitumie tuwe kama tunakikomesha. Umeona? Mpaka chenyewe yani kwamba wao wenyewe waseme kwamba baadaye tumkomeshe, kumbe tu kama tumemsaidia. Kwa hiyo wewe kama vipi yani ni fanya juu chini tukitumie hicho kidude. Alafu baada ya hapo umeona inabidi tuonekane sasa sisi wenyewe wajanja, kwa sababu wao wanaona kama wamekomesha, kumbe sisi ndo wajanja zaidi yao. Kwa hiyo mimi naomba uniruhusu tuingie ndani tukitumie mpaka yani chenyewe kiseme kweli kweli.
Sikia. Sikia, sikia.
Hivyo unajielewa kweli?
Sasa kwani kuna shida gani hapo Momo?
Katika mabradha ambao nilikuwa nao heshimu na nikaona wana hekima na busara ni wewe hapo. Kwa hiyo mimi kukuambia nina mapungufu haya, lakini kumbe hauna akili kabisa.
Sasa kwani kuna shida gani hapo Momo? Mfanye hivyo bwana.
Sasa sikia. Wewe unataka kukitumia?
Yaani tunakikomesha kweli kweli.
Ingia ndani.
Kwa hiyo si ndo fresh eh?
Nakwambiaje? Ingia ndani.
Ndo mambo ninayoyataka bwana mwanangu. Sio kwa mnanili. Twende Eh?
Unatumia mafuta gani? Unatumia mafuta gani?
Wewe umesema iko sidi. Yatakao kuwepo hata mgando fresh.
Mimi nina lotion pita.
Basi poa. Angalia angalia watu sio sionekane huko. Washa taa, umeme hamna. Oya, oya, mwanangu, oya, tulia mwanangu. Oya, unaniumiza mwanangu.
Una bahati wewe. Na hii haijaisha. Tutakutana juu.
Samahani kwa kusumbua, najua kuna safari zako ambazo ulikuwa unaenda.
Ndio.
Jina lako nani?
Tara.
Tara.
Ndio.
Wewe inaonekana ni mgeni kwenye maeneo haya.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie Tara kitu kimoja. Najua wewe ni mzuri sana. Ni mwanamke ambaye unavutia kiukweli. Mimi sitaki nipoteze muda sana. Kuna jambo tu nitaka nikwambie lilokuwa ndani ya moyo wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda sana.
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Mimi mama ananikataza.
Sasa mama yako anakukataza nini? Sasa mama yako wewe atajuaje?
Mimi naogopa.
Imwacha mambo ya shule ya msingi, wewe sikiliza. Mimi nishakuelewa au vipi? Wewe kuhusu mama yako mimi nitaongea naye, ana shida yule.
Sawa. Kama utaongea na mama yangu sawa. Nakubali.
Basi sasa sikia. Vipi unatumia simu?
Ndio.
Andika namba yako basi hapo. Basi nitakucheki.
Aya, sawa.
Poa.
Sawa.
Momo vipi?
Fresh.
Niambie ndugu yangu.
Da, sio kwema. Kuna shemeji au?
Ama niko peke yangu. Si unajua shemeji yako hajarudi mpaka leo kaondoka.
Kama mimi nimekuja. Da, ndugu yangu bwana. Jana usiku nimekaa sana. Nimefikiria ile hali ambayo imenipata. Baada ya kupungua ndo nazidi kuongezeka. Sasa mimi ninachokiomba kwako sana sana, kwa sababu ni mpenzi wako na mnajuana, mimi naomba kaniombee msamaha, mguu wako mguu wangu, tuondoke hapa mimi na wewe.
Wasikia mwanangu. Mimi sio mpenzi wangu yule demu. Ngoja nikosea sana. Sio, ushanielewa. Mimi siwezi kuwa na mtu mchawi hata siku moja.
Lakini Samdai, chanzo cha yote haya ni wewe na yule. Mimi nimeingilia tu kati katika mambo yenu. Na madhara napata mimi sio nyie. Mimi jana nilikuwa na miadi na demu wangu anakuja. Ushaelewa? Lakini nilimstopisha kwa sababu mimi hali yangu haijakaa vizuri.
Kunakucha siku zinaenda lakini bado hali iko vile vile. Nikikaa hivi mimi napotea ujue.
Basi sawa, sikia tusigombane sana. Wewe ulikuwa unasemaje?
Hapo ndo pazuri. Mimi shida yangu sasa ni tutoke hapa mimi na wewe mpaka wale bibi yake tukaombe msamaha. Nikiwa na wewe labda naweza kukusikiliza kuliko mimi.
Sawa, twende basi.
Ndio haraka, mimi nipo tayari, wewe tu.
Oa, ngoja basi. Mimi
Ndio samani mara moja.
Mimi
Naitwa. Samani lakini. Kama kawaida.
kama kawaida.
Kusema kweli bwana. Yaani kwa jinsi ya muonekano wako ni yaani umbile lako limenivutia, nashindwa kujizuia. Nashindwa kuzuia hisia zangu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani kiufupi nimetokea kukupenda.
Unasemaje?
Sio kwa ubaya, yaani
Hivi mwanangu unanichukuliaje kwanza? Dogo. Una mazoea na mimi?
hamna.
Nakuuliza una mazoea na mimi? Inaonekana wewe haujafundishwa adabu na watu, kutana na watu uongee nao vipi, si ndio? Yaani unataka nini kwangu?
Mimi nahitaji unikabidhi moyo wako.
Kila mtu namuona bado kumchukulia poa poa.
Taratibu basi, taratibu.
Taratibu eh? Inaonekana wewe heshima na adabu hauna, si ndio? Sasa mimi nataka nikufundishe wewe adabu kwa sababu hujui kuheshimu watu.
Kivipi?
Babu. Samdai, hawa watu vipi hawa?
vipi kamekwaje? Vipi?
Mnasemaje?
Ah, mama, sisi tumekuja hapa. Tumekuja kuomba samahani, maana huyu jamaa wangu siku ile alikuja hapa alikupiga, unaona? Lakini baada ya siku ya pili yake kaja akanifuata akasema kwamba mimi yule mama nimefanyaje? Nimemkosea. Kwa hiyo tumekuja kuomba msamaha. Umsamee. Au unasemaje? Kwa hiyo ndo nimekuja hapa ndugu yangu hapa bwana. Kaja kuomba msamaha, umsamee.
Kikubwa tumekosea sisi ni vijana. Unajua siku ile nilitumia kidogo vilevi. Ilikuwa sio akili yangu kabisa pale. Nilitumia vilevi pale. Mimi naona anisamee tu, ndio sababu yale ninayopitia, napitia changamoto sana kubwa ya mwili yangu. Mimi mpaka natongozwa, imefika stage mwanaume zangu ananitongoza. Yaani haipo yani.
Ujue mara nyingi sana mshamba kwingi hutoka na mavi, na huyo Zai wala hayupo. Kaja dada yake hapa, kaja kumchukua, yuko ameenda Dubai,
Ah.
arudi leo wala kesho, na simu yake haipatikani.
Oya Momo. Momo. Oya Momo, amka basi mwanangu. Momo. Momo. We mzee. We Bikidagaa.